Niwashukuru kwa kikao chetu kizuri cha kazi ambacho tumekutana na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji na waheshimiwa mamea kwa pamoja kuwa na uelewa pamoja wa mambo yetu ya mipango ya mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo makubwa mawili, swala la ardhi na kwa maana ya kuwa na utekelezaji wa master plan ya mkoa wa Dar es Salaam, na tumekubaliana kwamba mkoa wetu ni jiji na lina master plan, na msisitizo wenye mamlaka ya kutoa vibali vya ujenzi, mamea, maafisa ardhi wako hapa, tukasimamie mpango huo, master plan ya mkoa wa Dar es Salaam, maeneo yanayoendelea ujenzi tukasimamie, tuwe na mipango ya utekelezaji wa master plan ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inaishia mwaka 2030. Kwa hiyo na tunakubaliana kabisa na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Mabula aliyoyatoa. Tumekutana hapa ili kukumbushana kwamba Mheshimiwa Waziri ameelekeza kusimamisha utoaji wa vibali wa vituo vya mafuta ambavyo vinaendelea kuwepo kila kona, na wizara yenye dhamana sisi ndio tulioko kwa watekelezaji na tunaweza kusaidia, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa, kamishna wa ardhi yuko hapa. Tumekutana kwa pamoja kukubaliana kwamba kweli kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha master plan inatekelezwa, lakini pia na usitishaji wa vibali vya ujenzi wa vituo vya mafuta ambavyo Mheshimiwa Waziri ameelekeza. Lakini pia tumekubaliana namna ya kuendelea kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi iliyopo, lakini pia na utoaji wa vibali vya ujenzi vitolewe kwa wakati, lakini kwa mujibu wa master plan ambayo zimewekwa. Jambo la pili ambalo tumekubaliana katika kikao hiki ni kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Katika hili kwanza tunaendelea kufanya tathmini, na niseme tu kwamba kuna kazi kubwa imeendelea kufanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Usimamizi wa kampeni hii na mwitikio mzuri wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wameipokea kampeni hii vizuri na kumekuwa na matokeo makubwa ya kuendelea kuipendezesha Dar es Salaam yetu. Lakini tunaona kuna haja ya kufanya mambo ya kutoka hapa tulipo tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kampeni ya usafi iendelee ya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, watu wahamasishwe kushiriki kufanya usafi katika maeneo yao, katika nyumba yako, mbele ya nyumba yako, katika mtaa wako, na smart roads zote tuzifanyie usafi. Lakini la pili, wakandarasi wazoe takataka kwa wakati na wawe na vitendea kazi. Lakini pia tumeelekezana manispaa zote zikae vikao vya kutathmini mikataba ya wakandarasi wa taka. Kipindi kinachotolewa cha mikataba ya miaka miwili na mitatu wakitazame kuwaongezea ili hawa watu waweze kuaminiwa na mabenki wapate vitendea kazi vizuri, lakini tuwe na magari mazuri ambayo yataendana na taka zinazozalishwa kwa kila siku. Mkoa wa Dar es Salaam una idadi kubwa ya watu, kwa hiyo uzalishaji wa taka unaendelea kuwa mkubwa. Lazima tupate vitendea kazi, makampuni ambayo yana uwezo wa kuzoa taka kwa wakati na vizuri. Tumekubaliana namna ya kufanya ukarabati wa dampo letu la Pugu Kinyamwezi. Lazima tulitazame tukalifanyie kazi kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na sorting ya takataka la kuzuia Mioto ya mara kwa mara, mazingira yale ya kule yaliyopo yaruhusu magari kuingia na kutupa takataka vizuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaendelea kuyatazama. Watu wetu tuwahamasishe, na niwaombe, nitoe wito kulipa ada za takataka kwa wakati. Usafi kwa kila nchi yoyote unaanza na wewe mwenyewe kubeba jukumu hilo na kuona kwamba hata hizo takataka ulizozizalisha basi zinapelekwa mahali husika. Kuna tozo za takataka ambazo tukiangalia bado ziko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuendeleza kampeni hii ya kuiweka Dar es Salaam katika hali ya usafi. Lakini kingine ni wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo ambayo walikuwa wamehamishwa. Baadhi yao wameanza kuwepo na namna ya kutaka kurudi. Niwaambie kwamba mbaki katika maeneo mliopangwa, na nimeagiza kwamba ndo kampeni yetu kuwakumbusha kila maeneo yaliyokatazwa basi yaendelee kuwa hivyo. Hii ni kampeni endelevu. Maeneo mlishapewa kufanyia biashara, mbaki huko. Hivi vitendo vya kuja aidha mmerudi jioni au kwa kuvizia, nasema ni marufuku. Turudi katika maeneo ambayo tuliyazoea na tunafanya biashara baada ya kupangwa. Kwa hiyo hatuwezi kupendezesha mji kama kuna biashara holela. Huwezi kuwa na mji msafi kama hakuna biashara zilizopangwa. Kwa hiyo maeneo yale ya road reserve, maeneo ya njia za wapita kwa miguu, maeneo ya kwenye mitaro, maeneo katika taasisi za umma yaliyokatazwa kufanya biashara yataendelea kuwa hivyo, na tutaendelea kusimamia, na huo ndo ukweli wenyewe. Kwa hiyo nashukuru kwamba viongozi wa machinga katika hili tutashirikiana kuendelea kuhamasisha na kuona kwamba maeneo yaliyokwisha kupangwa watu wabaki katika maeneo yao. Lakini kingine tumekubaliana, lazima mji wetu upendeze. Tupendezeshe kwa kuwa na bustani, maeneo ya kupumzikia, na nimewataka viongozi kwamba muende mkashirikiane na sekta binafsi katika kuona kwamba namna gani wanashiriki katika kupendezesha Dar es Salaam yetu. Si kila jambo litafanywa na serikali. Tumejifunza kwa wenzetu kwamba maeneo mengi sekta binafsi imewekewa, na sisi tumeanza kuyabaini hao maeneo, na mimi nawaruhusu mfanye mazungumzo na sekta binafsi namna ambavyo tunaweza tukaendeleza haya maeneo, kuwa na maeneo mazuri yanayopendezesha mji, barabara zetu hizi kuwa na kijani, lakini pia kuhakikisha kwamba yale ambao tumeyafanya yanaendelea kulindwa, ikiwemo tuliweka vyuma na nyororo. Sasa kuna wadokozi wameanza, nimeshaagiza wakuu wa wilaya maeneo yote, lazima tupate mtu wa mfano wanaoiba na kuchezea hizo nyororo wakamatwe, na akishakamatwa gharama yao itakuwa kurejesha vyuma vyote. Hata kama uliiba kimoja, utarejesha vyote vilivyoko katika mkoa wa Dar es Salaam. Tukikukuta umeiba chuma ukatupeleka paka mlikouzia, tukampata yule ambaye anavikusanya hivyo vyuma, nyie wote mtashirikiana kuhakikisha vyuma vyote vinarejeshwa kwa rangi ile ile na minyororo ile ile tuliyoiweka katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo jambo hilo la ulinzi sasa tuko serious, tutawakamata ambao wanachezea hivyo vyuma na kwenda kuviuza. Tumefanya kazi kubwa kuanzia airport, nimeona udokozi umeanza. Lakini lingine ni wenzetu wa TANROADS na TARURA kwa pamoja lazima watoe ushirikiano katika kampeni ya Pendezesha Dar es Salaam. Tunapoongelea bustani kwenye road reserve ni maeneo yao, sio kutoa vibali ya watu kuanza kufanya biashara. Unaambia sasa jenga kitu fulani. Lazima tuwe na mpango mmoja.
Road reserve ilindwe kwa bustani, ilindwe kwa kupandwa miti mizuri ya kupendezesha. Lakini la pili, wanaojenga barabara, tulishakubaliana kila barabara inayojengwa sasa kuwe na taa, lakini tunaongeza sasa kuwepo na njia za watembea kwa miguu ambazo zimewekwa paving. Itatusaidia kwanza kuepusha ajali, pili kuruhusu watu kufanya mazoezi, lakini tatu itapendezesha. Kwa hiyo nitakaa na TARURA na TANROADS kesho kutwa, lakini niseme kwamba tumekubaliana hivyo na kwamba kila barabara mpya itakayojengwa sasa kama ina taa, lakini kuwepo na njia za watembea kwa miguu. Tunahamasisha watu kufanya mazoezi, manake barabara hizo zitakuwepo ziwe hivyo. Mabasi yetu na madaladala, upo mpango ambao tunaenda kutoa dustbin katika magari yote. Madustbin tutagawa katika magari yote. Wewe unayekula muhindi ukatupa gunzi nje, tutakukamata. Na madustbin yamesambaa sasa hivi, kila mtu atupe takataka kwenye dustbin aliyoikuta. Ukiwa kwenye gari, kula muhindi wako, kula chungo lako, utaweka kwenye dustbin kwenye gari. Tunagawa madustbini wiki hii kwenye vituo vya mabasi. Na Watanzania na wana Dar es Salaam tubadilike, kutupatupa takataka ovyo. Tufike mahali tuone, tuzomeane. Mtu anatupa takataka mzomee, sio ustaarabu. Madustbini yapo, lazima tubadilike. Dar es Salaam ni kama majiji mengine yoyote, ndo uso wa nchi hii. Mtu anaanza kupata sura ya Tanzania anapokuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kikao cha kazi na mengi ambayo tumekubaliana na mapendekezo, na ruhusu sasa kila wilaya ikatekeleze. Kama ni master plan basi mkatekeleze katika manispaa zetu. Kama ni mipango ya muda mrefu na mifupi tuliyokubaliana katika utekelezaji wa mambo ya usafi na kupendezesha jiji letu, basi tukaanze kuyasimamia. Na niwatake watendaji wa ngazi zote kuanzia ngazi ya mtaa wakatimize majukumu yao ya kusimamia haya yote tuliyosema, ya usafi, ya kudhibiti biashara holela, ya kupendezesha maeneo. Tuanze katika mitaa yetu, ya kuhamasisha watu kulipa bili za takataka, kuhakikisha watu takataka zinatoka katika mtaa kwa wakati, wakandarasi wanafika huko wa kuzoa taka. Kwa hiyo ngazi ya mtaa ikifanya vizuri, mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa, mipango yetu itakwenda vizuri. Na la tatu na la mwisho ni kuhakikisha tunaendelea kusimamia swala la usalama katika maeneo yetu. Kamati zile za ulinzi na usalama kila ngazi zitimize majukumu yake. Nashukuru kwamba mmefanya kazi kubwa. Dar es Salaam ni shwari, no panyarodi, na tuendelee kuwa hivyo. Tuendelee kuwa hivyo wakati tukifikiria kwamba Dar es Salaam iwe kama majiji mengine kufanya biashara masaa 24. Ni moja ni kuhakikisha panyarodi hawapo na uhalifu haupo. Kwa hiyo nendeni mkaendelee kuyasimamia hayo.